Mtazamaji, musiwababaishe waliochaguliwa na Wakenya. Ndio ilikuwa ujumbe wake Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo. Alionya watu dhidi ya kutamani nyadhfa za wenzi wao hata baada ya maseneta na magavana kuchaguliwa kihalali katika uchaguzi mkuu. Uhuru alisema haya kwenye ziara yake katika eneo la Embu.
Ilikuwa ni katika ziara yake Rais Uhuru Kenyatta kwenye kanisa Katoliki la St Paul's Embu alipotilia mkazo kuhusu kuimarishwa kwa serikali za kaunti, akiwa na imani na magavana na maseneta wote waliochaguliwa kushika usukani katika maeneo bunge yao, akionya dhidi ya wale wanaotamani nyadhifa za wenzao. Pia aliwapa wasia vijana kutopiga teke nafasi wanazopata katika maeneo bunge yao, huku akiwahimiza wasijitose kwenye anasa za dunia zitakazowapotosha. Hii ni baada ya visa ya vijana waliokosa ajira kujihusisha na ulevi, haswa wa pombe haramu.
Ile ahadi tulitoa ya ile bilioni 6 tayari tumeiweka kwa budget. Hiyo pesa tusiitumie kwa chang'aa, sawa sawa, iwe ni pesa ya kusaidia kujijenga, si ndio? Kuanzisha biashara ndogo ndogo, au ni namna gani wenzangu?
Vilevile naibu wake William Ruto alikuwa katika kaunti ya Nandi akiwahakikishia wananchi kuwa serikali itafanya vyovyote vile kuboresha serikali za kaunti.
Serikali za kaunti zikifaulu, serikali kuu ya taifa letu la Kenya pia itaweza kufaulu na nchi yetu itafaulu.
Ruto alisema kuwa serikali itazingatia kuwezesha wakulima kupata huduma zinazofaa ili kuikuza sekta hiyo, wengi wakielewa umuhimu wa mazao mema kwenye uchumi wa nchi. Alisema haya katika kanisa la AIC Kapsabet, eneo la Emgwen, kaunti ya Nandi. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.